Kwingineko, mbunge wa Dagoretti Simba Arati ametaja suala la biashara ya magendo kama ya kuvunja moyo, ikibainika kuwa uuzaji wa bidhaa ama baadhi ya mali hiyo inachangia kwa ongezeko la magonjwa na kuwatia sumu raia wasio na hatia. Arati ameongeza kuwa ufisadi nchini umekita mizizi kutoka bungeni hadi serikalini.
Sukari ambayo inaletwa kutoka ng'ambo. Jana tuliuliza Waziri Kiunjuri kwa mkutano. Mimi nilimuuliza waziri, tell us who is the owner of the sugar which was destroyed in Mombasa. What he told us is the owners are Diamond Wholesalers. Tukamuuliza Diamond Wholesalers sio mtu, tuambie. Waziri hakuweza. Lakini Diamond Wholesalers si mwingine, is one of us in parliament who brings sugar, and that sugar was destroyed in Mombasa. It was 3,000 bags, 190 kgs. Hawa watu, hiyo sukari ilipoletwa ingine mmeona imepatikana wapi? Eastleigh. Sukari ambayo ilipatikana Eastleigh imechanganywa na madini ya lead na mercury. Sijui nani anajua ni nini itaweza cost kwa mwili wako. Hapa wengi ninyi, yani ni marehemu. Wakati rais mwenyewe atakapotuambia kwamba huyu mtu ndio mwenye hii sukari, kwa sababu nataka kujua Diamond Wholesalers ni kina nani. Waziri mwenyewe alituambia ni Diamond Wholesalers, tunataka kujua ni nani huyu. We want to know ni nani huyu. Hamwezi tupigia kura. Wakati mmetupigia kura, tunaamka kwenda kufanya biashara ya kuua nyinyi. Nani watapiga kura kesho?